Ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, na wewe nikupe maua yako, umetisha. Diwani oye! Diwani oye! Yaani nyie watu ni wajanja. Kwa nini mnatanguliza vyuma mbele? Yaani shangazi chuma, Mheshimiwa Diwani chuma. Yaani hapa mlingoti chuma, bendera chuma. Mmetisha sana Mheshimiwa Diwani oye! Mheshimiwa Diwani, naamini hii taarifa ulishampa Mheshimiwa mbunge. Ulichokiongea umekumbushia tu. Hii taarifa ulivyompatia Mheshimiwa mbunge shangazi, alishaifikisha ofisini, mezani kwa waziri wa maji ndugu yetu Jumaa Hamidu Aweso. Wizarani tunatambua Lukozi mradi ni wa muda mrefu. Kikubwa tunachowapongeza, mmelinda kile chanzo, bado kina maji mengi. Kwa hiyo nyie mna chanzo cha uhakika. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Diwani, ombi ambalo umelitoa tayari liko wizarani mezani kwa waziri. Tunalifanyia mchakato kuhakikisha tunakuja kuleta miundombinu ya kuweza kuongezea ujaji wa maji hapa kwa watumiaji. Ninachoomba tuendelee kutunza kile chanzo cha maji. Shughuli za kibinadamu ni mbaya sana kwenye vyanzo vya maji. Kile leo kimeweza kudumu kwa sababu wengi wameweza kufanya shughuli pembeni, lakini tuache kuendelea kukisogelea. Tuache kabisa kusogelea kile chanzo cha maji kufanya kilimo cha aina yoyote. Iwe bustani ya mboga, usidharau. Hiyo hiyo bustani ya mboga itakwenda kuathiri. Tutaleta miundombinu mipya, lakini tutajikuta hatuna maji ya kuyasambaza. Tumeweka mabomba, maji hayapo, itakuwa na faida Mheshimiwa Diwani? Kwa hiyo, kwa sababu sisi kama wizara tunatambua na tumeshajipanga kuhakikisha kwamba maeneo ambayo maji yamekuwa pungufu, basi tutakuja kuhakikisha maji yanakuwa ya kutosheleza. Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mbunge oye! Kwa hiyo salamu ninayoweza kuachia ni hiyo. Nyinyi endeleeni kuwa na imani, muendelee kuwa watu wa subira kama ambavyo mmekuwa na subira, muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ambavyo mnaendelea kumwombea, na waona kabisa ni watu wa ibada. Muombeeni Mheshimiwa Rais afya njema, aendelee kufanya kazi vizuri, aendelee kututafutia hela. Akishapata hela Samia, Tanzania tumepata hela. Uongo? Dr. Samia oye! Dr. Samia akishapata hela, pia kurudia miradi kama hii kuiboresha inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake hatutakuwa kikwazo. Na mshukuru Mungu mmempata mbunge anayejitambua. Yaani nyinyi ni wajanja. Unajua wabunge wa CCM tuko wangapi? Tuko zaidi ya 350 wabunge wa CCM, si ndio? Katika wabunge 350, Mheshimiwa Shangazi ndiyo kiongozi wetu, ndiye katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Padogo hapo? Padogo hapo? Yaani nyie mmetoa choma huko, kimekuja Dodoma, mikoa yote tukasema Shangazi ndiye. Je, nyinyi wana Lukozi mnasemaje? Huyo ndiye katibu wa wabunge na ndio maana leo hayuko hapa. Ameenda kutuwakilisha kwenye kikao muhimu pale Dodoma. Kwa hiyo nikamwambia kakaangu, piga kazi, wacha mimi nikafanye kazi ya maji kwenye jimbo lako. Nafahamu pia mna mtoto wenu mwingine Husna huku alikuwa dasi. Yaani nyinyi mna vyombo. Kwa hiyo watoto wenu wote wanawapenda, si ndio eh? Naomba niseme nimetoa salamu hizo, swala la maji nimelipokea. Naomba mvute subira, tutakuja kulifanyia kazi. Serikali ya awamu ya sita haina ajizi. Mnapotoa swala kama hili muhimu, maji ni uhai, maji ni biashara, maji ni kila kitu kwenye maisha. Hatuwezi kuleta mzaha, tutakuja kufanyia kazi. CCM oye!